Inapofika wakati wa vijana wangu au vijana wetu ambao ni wazazi wanakuja kufanya mtihani, huwa naandaa jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelisema kuwa niombeni nitawapeni, nishukuruni nitawapeni. Sasa huwa naandaa kila mwaka. Hawa ni watoto wangu wa darasa la saba ambao wanatarajia kufanya mtihani wa darasa la saba. Nimeandaa dua hii kwa ajili ya kunyanyua mikono yetu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafanyia uwepesi katika mambo yao ya mtihani. Lakini hapa hapo kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuepushia maradhi haya ambayo yanakuja hapa nchini kwetu au dunia nzima, ambayo yanapoteza mamilioni ya watu, na kumwomba Mwenyezi Mungu kuweza kutuondolea adhabu hii ambayo ameileta mwenyewe, lakini tunasema ndiyo kadari.
Dua hii inanisaidia katika mtihani wangu, naweza kufanya kwa bidii, na kama alivyosema shehe wetu pale, tuweze kusoma na kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu atusaidie katika mitihani hii.
Naam, tunashukuru siku hii ya leo kualikwa hapa katika tukio hili kubwa sana, tukio ambalo limekutanisha wanafunzi kutoka katika mashule mbalimbali wa shule za msingi kwa ajili ya kufanya dua kubwa. Kama tunavyofahamu kwamba dua ndo kila kitu, kumuomba Allah, kumtegemea Allah ndo mafanikio ya kila mtu. Na tukio hili limeonyesha ishara ya umoja na mshikamano. Kikubwa ni kuwaombea wanafunzi wafanye vizuri katika mitihani yao ili waweze kwenda mbali zaidi ya hapa, wafanye vizuri huko wanapokwenda na waje kusaidia Uislamu kwa ujumla kutokana na elimu waliokuwa nayo.
TESA ni Tanzania Education Supporting Agency ambao tunahusika na kuhudumia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo katika kuhudumia jamii kwa ujumla tuna mifuko ambayo tunahusika nayo, inahusika na ufadhili wa wanafunzi. Kwa hiyo mfuko wa ufadhili wa wanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amiri unahusika na kusaidia wanafunzi moja kwa moja kulingana na sifa ambazo mwanafunzi anazo. Wanafunzi hao wanaosaidiwa ni wale ambao ni mayatima au mwanafunzi ambaye amehifadhi Qur'ani kuanzia juzuu 3. Lakini vile vile tunafadhili wanafunzi kwa madaraja yao ya ufaulu. Kwa mfano hawa darasa la 7 ambao walikuwepo hapa, kwa mwanafunzi ambaye atapata daraja la kwanza, yani A, atafadhiliwa robo tatu ya ada kwa maana asilimia 75. Mwanafunzi atakayepata daraja la B tutamfadhili asilimia 50 kwa maana nusu ya ada. Hizi nafasi atapata nafasi za bweni na ni shule maalum ambazo zinajitahidi katika malezi ya kumlea mwanafunzi na ni shule za bweni. Kwa hiyo hizi zote ni fursa ambazo wanafunzi hawa tumezungumza nao hapa watazipata kupitia mfuko wa Sheikh Hassan bin Amiri. Lakini vile vile hatujaishia hapo, kuna maimamu, kuna walimu wa madrasa, wote hawa watoto wa wadau, sisi ni watu ambao tunawachukua kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa ajili ya kuwasaidia kuwalipia nusu ya ada miongoni mwa vituo ambavyo sisi tuna mikataba navyo kwa ajili ya ufadhili. Wito wa jamii, sisi tunachokiomba ni jamii tuelewe na mtu mmoja mmoja afikishe taarifa kwamba kuna mifuko hii ambayo inasaidia. Kuna mtu kakaa na watoto ambao ni mayatima, hajui atawapeleka wapi. Lakini kuna watoto wana vipaji wa Kiislamu, mtoto kapata daraja la kwanza, akwenda kusoma shule ya mbali kabisa huko ya serikali ambayo pengine mzazi anajua kabisa mwanangu kipaji chake hakitaendelea. Lakini mfuko wa Sheikh Hassan bin Amiri upo kupitia TESA. Watoto wenye vipaji hawa tunawapeleka shule nzuri. Kuna shule kama Ilala Islamic, shule ambayo inakuwa ya kwanza kiwilaya, shule ya 3 mkoa mpaka ya 17 kitaifa. Ndio shule ambayo tunawapeleka hawa watoto wa Kiislamu ambao tunatarajia watakuwa kuja kuwa viongozi baadaye.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa maelekezo mengi sana, na moja ya maelekezo alisema id'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Na sisi kama vile ambavyo ilivyo, hakuna ambaye asiyefahamu mtihani ni kitu gani. Mtihani ndani yake kuna mambo mengi kabisa. Kwanza, unayekutana naye mtu ambaye humjui, tena inawezekana askari, inawezekana akavaa magwanda, ulikuwa hujaonana naye katika muda wako wa masomo yote, katika safari zako zote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, lakini siku hiyo unakutana naye ni mara yako ya kwanza, halafu wewe humjui wala yeye hakujui. Anachokitaka yeye ni ufanye kila alichokuelekeza. Kwa hiyo hofu inatawala katika mtihani. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba awaondoe hofu vijana wetu ili waweze kufanya mtihani kwa utulivu na amani kabisa katika mioyo yao.
Na vile vile mtu akifanya kitu kwa utulivu na amani ikimtawala, basi hata kumbukumbu ya vitu fulani ambavyo alivyokuwa amesahau basi huja na huweza kwenda kufanya mtihani wake ambao ulikuwa ni mzuri zaidi. Hili ndio lengo kuu. Dua ni muhimu katika maisha yote ya mwanadamu. Ndio maana ukitaka kuingia chooni unaambiwa uingie kwa mguu gani wa kushoto, tena useme dua gani. Ukitaka kutoka pia utoke kwa mguu wa kulia na useme dua gani. Ukitaka kula basi ule kwa dua tena mkono wa kulia. Ukitaka kulala ulale kwa dua tena uisome na maelekezo umepewa. Kwa chochote utakachohitaji kufanya kwa maisha ya mwanadamu kama Muislamu, lazima kwanza amtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana dua ndio maisha ya mwanadamu. Mtume sallama asema ad-du'a mukhul ibada, kwamba dua ndiyo ile sterling ya ibada zote. Kwa hiyo kama ubongo upo sawa sawa, basi maana yake na vitu vingine vitakwenda sawa inshallah.